Naam, na sasa moja kwa moja katika studio zetu zilizopo hapa Tabata jijini Dar es Salaam, tunaungana moja kwa moja na watu wenye vyeo vikubwa miongoni mwa wale ambao wanaangaliwa zaidi kuelekea mchezo huu kwenye timu hizi mbili ya Azam FC pamoja na Young Africans. Kutoka kwa wenyeji Azam FC tunaye Thabit Chumwi Zakaria ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC, lakini kwa upande wa Young Africans pia tunaye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassan Bumbuli. Wanafanana kitu kimoja. Wote wameshinda mechi 8 kwa timu zote tofauti, wote wamepoteza michezo 8 na wote wametoka sare mara 8. Azam FC amemzidi Young Africans goli moja pekee, magoli 31 kwa 30. Kingine wote Tabora.
Mimi natoka Tabora.
Kwa nini?
Mimi natoka Tabora. Mimi natoka Tabora, huyu anatoka Tabora vijijini.
Kwa sababu
Mimi natoka Tabora, huyu Tabora vijijini.
Mimi natoka mkoa wa Tabora.
Ah, unaona anatoka.
Wote ni alama 25 juu kwenye msimamo. Nikianza na mwenyeji wa huu mchezo Azam FC, mchezo wa mwisho wa ligi kuu kabla ya kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, mmepoteza mbele ya KMC na hamkuwa mkionyesha dalili yoyote ya kusimama hivi karibuni. Ni miongoni mwa timu ambazo pia zimepoteza michezo miwili mpaka hivi sasa kwa timu kubwa ambazo ni vinara, lakini bado hamjapoteza ile nafasi yenu ya uongozi. Hii imekaa vipi kwanza kuelekea mchezo wenyewe?
Ni kwa sababu tulikusanya pointi nyingi mapema. Unajua wakati mwingine wanasema ile kauli ya fainali uzeeni, si unajua eh? Ukiwa kijana fanya kazi za kutosha ili tumia chosha mwili wako ili baadaye ukiwa mzee hivyo. Sasa sisi tulishinda mapema, tuchukua pointi zetu, ndio maana tunafungwa lakini bado tunaongoza ligi. Yaani sisi katika michezo minne iliyopita tumepata pointi 4 tu. Lakini bado tuko juu mpaka sasa kwa sababu tulifanya kazi nzuri. Na wakati mwingine kwenye ligi, unajua ligi ni marathon, ni mbio ndefu. Kwa hiyo unakimbia alafu unavuta pumzi, alafu unafyatuka tena. Kwa hiyo sisi hapa tulikuwa tumevuta pumzi baada ya kuwa tumekimbia kwa tulisprint tulipoanza, lakini sasa hivi tumeshapata nguvu na tunarudi tena. Na bila shaka sasa hivi tunaweza kaenda mechi 10 baadaye mfululizo.
Bumbuli, kwa upande wako kwa kifupi tu, mchezo wa mwisho mmebanwa mbavu na Namungo, na licha ya kwamba hamjapoteza mchezo wowote bado Azam FC wako juu yenu kwenye msimamo hivi sasa mkiwa mmelingana alama, wamewazidi idadi ya magoli.
Wakati mwingine amesema vizuri kwamba kuna marathon. Kwa hiyo marathon wakati mwingine mnawaacha hao wanao viherehere wanakimbia, afu nyinyi ambao ni machampion mnakwenda taratibu, mnakwenda kuchukua nafasi yenu, mwisho wa siku mnavishwa zile medali. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo. Tumekwisha wafikia, na sasa bahati mbaya zaidi au bahati mbaya zaidi kwao ni kwamba tumewafikia katika eneo ambalo sasa wao wapo na sisi tupo, tunataka kuwashusha. Kwa sasa tunakwenda kuwaponda nyumbani kwao, mbele ya watoto wao, mbele ya wachumba zao, tunachukua pointi tatu, tunaendelea mbele.
Bila shaka.
Kwa